Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ikiwa ni wiki 3 na siku kadhaa tayari zimekwisha kupita tangu mauaji ya Takeoff yafanyika huko Houston kwa kupigwa na risasi Novemba mosi mpaka kupelekea umauti wake papo hapo. Uchunguzi ambao umekwisha kufanyika tayari, suspect ama mshukiwa wa mauaji ya rapa huyo amekamatwa. Taarifa hizi zimethibitishwa siku ya jana, ambapo imeelezwa kuwa mtu aliyehusika na mauaji ya rapper Takeoff Novemba mosi amefahamika kwa jina la Lil Cam, huyo na umri wa miaka 22. Lakini pia hata kwenye taarifa za mwanzo ambazo nilikupatia kuhusiana na kile ambacho kilitokea huko Houston, huyu jamaa TMZ walizionyesha picha pamoja na video akiwa ameshikilia bastola mfukoni kabla ya shambulizi kuanza. Sasa tayari amekwisha kukamatwa kwa ajili ya uchunguzi zaidi, kuhusika kwa kuwa na bastola usiku wa tukio ambalo lilitokea, lakini pia kuhusika kurusha risasi. Lakini pia bado hajafunguliwa mashtaka rasmi, na taarifa zinadai kuwa mshukiwa huyu mwenye umri wa miaka 22 pekee kuna makosa ambayo tayari amekutwa nayo, yani alikwisha kuhusika tangu mwanzo, ikiwemo kukutwa na madawa ya kulevya, kuhusika na unyang'anyi pamoja na masuala ya kihalifu. So taarifa ambazo zitaendelea kumhusu Lil Cam, mshukiwa wa kwanza wa mauaji ya Takeoff, nitakusogezea hapa. Hii hapa ni SNS Manager.